Kwa Kiswahili likatolewa, na Yesu akatupatanisha na Mungu Baba. Tulikuwa wawili, sasa tuko moja nafsi. Yesu alikuja kutupatanisha na Mungu. Una haki ya kulitia jina la Yesu. Una haki ya kuwa mojawapo katika familia ya Mungu. Yesu alibomoa kile kiambaza kilichotutenga na Mungu. Hata leo kuna kate zimekuzuia na baraka zako. Kama maandiko inasema Yesu ni yule yule katika Waebrania, maandiko inasema Waebrania 13 mstari wa 8, kama maandiko inasema Yesu ni yule yule wa jana na leo hata milele, Yesu hajabadilika. Navunja chochote kimekutenga na baraka zako katika jina la Yesu. Navunja hizo katena zimekutenga na mchumba wako, navunja katika jina la Yesu. Navunja kila katena imekuzuilia usione baraka zako, navunja katika jina la Yesu. Navunja hiyo katena imekuzuilia usiingie kwa destiny zako, navunja katika jina la Yesu. Navunja, navunja, Yesu avunja, Yesu avunja, Yesu avunja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakubaliana na mimi na wewe kama Waebrania 13 mstari wa 8 linasema Yesu ni yule yule wa jana na leo na hata milele. Kama alivunja na akabomoa hizo kateni, alizibomoa hizo kateni, alizibomoa zilizowatenga na Mungu wao. Hata leo kuna kateni imekutenga na baraka zako, imekutenga na maendeleo yako, imekutenga na mume wako. Kuna kateni, kuna kateni leo tunabomoa katika jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha niteremke, sihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo. Taki.